Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, limadha tuaddi almushkila fi transport? We kwa nini napata tabu katika usafiri? Tanzania nakuwa na kampuni moya na Saratoga laysa ladahu almunafis.
Wananijua.
Hapana, hapana mpinzani. Hapana, nani hapana kuyowa? Mimi ndo takwambia ALHABIB NDETE, jitu min fiini, jitu Kigoma, jitu Dar es Salaam. Sasa hivi takuwa takuya huko. Hiyo nyamaliza, hiyo nyamaliza, hiyo nyamaliza. Naam.
Hivi una akili timamu?
Hivi wewe, ngoja nikuulize swali moja. Wewe utabadilika lini uongo wako huo? Haya, unajifanyia wewe Mwarabu, Saratoga inatafsiriwa kwa Kiarabu. Wapi na wapi ndugu yangu?
Fi lughati al-arabia yakuluna Saratoga.
Wewe si Muha wewe? Eh? Wewe Muha ndugu yangu, mbona kwa hivyo na kwa muongo muongo? Eh? Hebu ongea lugha yako bwana, unakumbuka mimi Saratoga sijaka wewe Kiarabu wapi na wapi?
Yaani hapo nilikuwa najaribu kutesti mitambo, nione kama Warabuni watu wananipokea tu vizuri.
Nini?
Nilikuwa najaribu kutesti mitambo kama na nini. Nilikuwa nasifia chuma.
Waambie watu kwa lugha ya kwenu kutoka Kigoma, ambie bwana Saratoga ni gari moja nzuri sana. Saratoga ina kila kitu imetimia. Ah, ongea hapo nimsikie.
Nilikuwa naambia kwa nini unapata tabu kwenye mambo ya nani ya kusafiri kama unasafiri. Tanzania kuna kuwa na kampuni moja tu, nani Saratoga. Basi zao ni nzuri maana kuna gari na basi. Sasa wao wana basi, hawana magari.
Haya, hiyo Saratoga inatoka wapi kwenda wapi?
Ruti zao wanapiga kutoka Dar kwenda Kigoma, Kigoma kuja Dar, kuna pale Kigoma kwenda Mwanza na vijiji vya ndani ndani kule.
Hii ndio Saratoga mpango mzima. Wewe unakurupuka unajifanyia Mwarabu, kumbe wewe Muha. Haya, unataka kwenda kwenu ukajifanyia Mwarabu. Ume sina kupokelewa ndugu yangu. Ubadilike. Eh? Umepanda chuma kama hivi, chuma imenyooka unavyoiona. Unaona? Gari imetulia vizuri sana. Yaani sasa hivi watu tubagui.
Eh.
Uwe na mzigo wako sijui nini migebuka.
Eh.
Humu watu wanapanda nayo. Mafuta ya mawese, humu unapanda nayo. Una watoto wako nane, watu wanapokelewa.
Na ndio maana nimeenda kuchukua ndugu zangu ili tuje tupate kukopesha watu vyombo, tupake watu kucha rangi.
Saratoga ndo mpango mzima. Saratoga katoa basi mpya. Da Kigoma.
Eh.
Eh? Kigoma Mwanza. Na vijiji vya ndani ndani hapa. Saratoga huyu huyu.
Basi.
Mwanaume kaja kivingine unaambiwa.
Alafu kwanza mimi napenda huduma wale madada wanaongea lugha zote.
Madada zao.
Eh.
Madada wanaongea lugha zote afu wachangamfu. Unaambiwa mpaka ukifika Kigoma hivi vitu vyote mnavyosha kula. Kwanza mdoto unajaliwa mteja.
Eh.
Haya, bila jeli la nini umeshika mkononi?
Ah, sijaona sehemu ya nani.
Wewe badilika wewe, usiwe mpumbavu wa Afrika. Wameka mpaka maeneo ya kuweka nini humu wewe? Unakurupuka kurupuka nini? Wewe mbona kwa mshamba wewe eh? Wewe wa wapi? Unakuwa kama Tanganyika Bakari rafiki yangu.
Sio Arabu wa jangwani.
Mwarabu wa Jangwani wewe Muha bado. Boya wewe. Wewe unataka kunipaka unakurupuka oh, mimi nataka kwenda Kigoma sina gari za kupanda. Nikamwambia twende kwenye Saratoga leo. Mwanaume huyu hapa kaja kivingine. Hana mpinzani. Ana kashida yoyote. Unavyokuja na unavyokupokea. Chuma hii hapa inatoka Kigoma. Mapema tunaingia.
Naam, kama watu ni asema Saratoga laysa ladahu almunafis, hapana mpinzani.
Wewe mimi nimekwambiaje? Acha habari zako bwana.
Yaani Saratoga ndo mpango mzima.
Umesikia?
Eh.